Mimi yangu nilipa jana jo, nimebakisha tu takataka.
Imagine nimekaa kwa hii plot yake, nimekaa kwa hii plot yake for 5 years.
Eh. Ehe.
Si hata nafaa anipatie discount niishi mwezi moja bila kulipa.
Hata tatu si mbaya.
Ah, yule landlord pia ananienjoy ya kwenda huko.
Ah.
Eh? Jonte, nishakuletea chakula, zishaiva.
Lakini muelewa. Eh. Asante sana bro.
Sasa utakula hizi?
Wacha ku exchange.
Hapana, hii ni nyumba yangu, mimi nakula mingi. Hizi ni zako, hizi ni zangu, sawa?
Sawa basi.
Acha nilete kitoweo.
God have mercy upon us.
You think say they wise?
Cheka simu kando brother, kwa unakula hadi simu?
Nimeweka.
Shika shika, utaogea mkono hapo hivyo.
Asante.
Sasa kwamba hizi nimeziandaa, nimeandaa mulo.
Eh.
Nasikia? Sasa Jonte, tushambulie sasa.
Eh. Si before tuanze kushambulia, si unisaidie na maji ya kuoga mikono nioge mikono.
Maji ya kuoga mkono?
Eh.
Ai, hakuna maji ya kuoga mkono.
Hakuna haja maji ya kuoga mikono.
Ai, Jonte, unajua maji ya kuoga mkono nimechanganya na supu.
Eh.
Sasa hii supu ndio utatumia kuoga nao mkono. Leta mkono nikumwagilie.
Utachanganyaje maji ya kuoga mikono na supu pia wewe?
Sasa Jonte, ni vile nilikuwa kusave time, si uniambia uko na haraka.
Kuanga serious. Ah. Eh.
Eh, sasa nilikuwa kusave time nikaona kuna nileta chakula, alafu nirudi nilete maji ya kuoga mkono, enda waste time. So nikafikiria venye naweza fanya two things at the same time. Sasa nikachukua maji ya kuoga mkono, nikachanganya na supu. Unacheki, juu supu yenyewe pia ni maji. Sasa hii supu ndio utatumia kuoga nao mkono. Changamka, changamka, changamka.
Ai hapana.
Nini Jonte?
Mimi hakuna venye naweza oga mkono na supu, hakuna.
Hii supu hii ni supu cocktail.
Ah ah.
Nimechanganya na maji ya kuoga mkono. Ni nini? Supu itabaki ndio utatumia kula nao mchele. Sawa? Changamka, changamka bana.
Ah ah, hapana. Hapana kabisa. Mimi hakuna venye naweza oga na supu mikono.
Mbona unakataa kuoga na supu mikono jo?
Zai, wewe nipe tu maji. Mimi sida.
Maji ya kuoga mkono iko ndani ya supu bana. Hii ni supu cocktail.
Ah. Mimi sida.
Imechanganyika na maji ya kuoga mkono jo, ni supu cocktail. Changamka bana.
Ai hapana. Mimi sitaki hata chakula. Erika naoga na supu, Eric kukula ikae.
Utaki kula?
Sitaki.
Wewe kwenda ili maringo uko nayo wewe. Wewe ni kushiba umeshiba, unakataje kukula brother?
Acha nikae tuna maringo. Ah ah.
Unakataje kukula?
Wewe utanioshaje na supu?
Si maji ya kuoga mkono iko ndani ya supu.
Ah ah, mimi sidai.
Si hata unakunywanga chai maziwa ikiwa ndani ya maji.
Eh.
Na mbona hutaki kuoga mkono maji ya mkono ikiwa ndani ya supu?
Pana, hii ni supu, mimi sitaki.
Sawa, weka hutaki kaa. Hautaki, I can't force you. I can't. I was just trying to save time.
KADUSKO, yaani ulikuwa serious unaoga na supu?
Nilikuwa serious brother. Nilikuwa serious.
Aizai, kaa hivi unakaribisha wageni Joy dai.
Mbona kataa?
Hapana. Ah ah, hapana. Eh.
Hii ni maringo uko nayo Jonte.
Wacha mimi niende home, mimi nikakule huko.
Sawa, wenda.
Eh.
Kwenda huko. Hata sikuwa nimekukaribisha kwangu.
Kaka. Utashikwa na ugonjwa. Ayai.
Unasema siogopi kushikwa na ugonjwa. Kama nimeshikwa na polisi, ugonjwa ni kutakunitisha. Eh? Wewe kwenda huko, peleka umaskini mbali.
Wacha niende.
Hai. We should save time. We should save time. Na hiyo supu ni tamu. Nimeoga mkono na supu, mkono yangu inaonja nyama. Anajiringa aje hapa? Kwenda kabisa. Wacha hata nichukue supu yote. Wakenya wanakuanga aje? Yaani nahubiria watu ndani ya magari na hata hawezi toa sadaka. Hapana, hii kazi ya upasta za zingine inakuanga ngumu. Ni wito lakini sometimes inakuanga ngumu. Sasa nitatoa wapi pesa za kukula na venye nasikia njaa, hata sina pesa tinaweza enda kwa hoteli nikule. Pesa nilikuwa nazo nimenunua tu hiyo avocado. Na hiyo avocado inafaa ipatane na mchele ama hata ugali, haiwezi kulwa peke yake. Hai, hapana, nikikula peke yake nitakuwa navunja sheria za avocado. Sasa nitafanya nini? Ah, kuna mshirika wangu anaishingi hapa hivi around. Bas, itabidi niende nikakule kwake.
Sina otherwise. Kwanza sasa ni saa 7. Najua amepika na kama hajapika basi ni kupika anapika. Wacha niende nikatembelee hiyo kondoo. Hakuna venye naweza shinda njaa.
Jen, kwani hizo chakula zivi leo?
Zishaiva, sinaelewanga njaa zako wewe.
Kwani ni mahindi ndo unapika? Hebu mimi niweke, mimi nasikia njaa.
Mahindi gani?
He, we ukajuanga mimi kitu yenye naogopanga tu ni njaa, Mungu na gari ya polisi, hakuna kitu ingine. Hebu we, hiyo ndo kitu yenye sipendi.
Yaani bado unapanga njaa wewe?
Hebu kwanza maliza ukuje uone hapa hivi memes zenye ziko hapa zinanimaliza.
Eh, hebu ngoja.
He.
Ah? Ah? Kwani ulikuwa na mgeni?
Mimi, ai mimi sina mgeni, sikumbuki nikiinvite mtu.
Hebu kauangalie.
Hebu. Ah, pastor, karibu.
Asante sana.
Ah, karibu, have a seat.
Bwana asifiwe.
Amin, amin.
Wow.
Have a seat, pastor.
Thank you, thank you.
Feel at home.
Thank you, thank you. Huku ndio mnaishi.
Ni hapa pastor, umefika.
Na hata nyumba ina vitu na venye mnaombanga. Anyway, that's by the way. Thank you.
That's by the way. Na by the way, kwanga unaniambia ukikuja. I wasn't expecting you.
I'm very sorry. Najua nimekuja kama uni expect. Najua nimekuja ghafla bin vum vum vum. Yo yo yo. Wiu wiu wiu. Hallelujah. Ndivyo nilikuwa napita hapa chini.
Amen.
Nikakumbuka kwa hii ploti sikuna kondo yangu moja inaishingi huku.
Yeah, mshirika.
Nikasema acha niingie ndani at least niijulie hali. Sasa ndio nimekuja nikujulie hali. Na pia nimekuja kama baraka. Unajua nasemanga mgeni ni baraka na mimi ndio mgeni. So mimi nikiwa hapa unabarikiwa.
Amen. Pastor, that's very nice of you. Mungu akubariki.
Amen. Hallelujah.
Oh, by the way, nilikuwanga nimesahau kuintroduce sister yangu. This is my sister Jane.
Wow. Jane.
Jane, this is my pastor.
Wow.
Salimia pastor. Pastor?
Nice to meet you, pastor.
It's a pleasure. It's a pleasure. It's a pleasure. It's a pleasure. Na Esther, mbona hujaileta sister yako kwa kanisa? Unajua kondoo kama hizi zinafaa zikuje kwa kanisa at least zisikize neno. Mbona umletangi kwa kanisa wewe? Sitaimuona kwa church. Hii kondoo inafaa pia unaileta kwa kanisa because Yesu alisema kondoo zote zikuje kwake.
Si ati sijamleta, ni venye alikuwanga ametravel kidogo. Alikuwanga ameenda Mombasa, lakini hii Sunday lazima ndakuja naye kanisani.
Usikose kumleta.
Siwezi.
Pastor, karibu chakula.
Asante sana.
Jane, usipatie pastor chakula.
Mbona?
Unajua last week kwa kanisa pastor alikuwanga amesema atafast wiki yote kuombea washirika.
Oh, kwa hivyo hafai kukula?
Hiyo tu unaweza rudisha kwa sufuria. Ama pastor utakula?
Ayaya. Sa mbona nilisahau ati nilikuwa nimeambia washirika ati hii wiki mzima nitakuwa nikifast nikiwaombea. Haki mambo ya kusahau ni mbaya. Ningekuwa nakumbuka hata singekuja huku kukula. Kai. Nikikula huku najua nitachoma picha kwa huyu mshirika. Kwanza nakuanga chairlady kwa kanisa, nikikula obvious ataenda ambia wale washirika wengine sikuwa na fast, nimekuwa nikikula. Ai, hapana. Siwezi toka huku bila kukula. Lazima ni kama up na plan ya venye nitakula. Hai, na already hata nimenunua avocado. Hapana. Siwezi toka huku bila kukula. I must do justice to this avocado.
Pastor, ni wewe naongelesha, utakula? Pastor? Pastor?
Hey, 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 hey. Oh, chakula.
Utakula?
Niko tu sawa mimi.
Okay.
Sawa.
Sasa rudisha hiyo kwa sufuria.
Sawa.
Nilisema na fast.
Last week ukumbuki? Leta hizo zetu tukule Jane.
Zimerudishwa. Hey, hii mambo ya kufast.
Muhimu.
Ngoja kabla mchakula simngeacha niombe hizi chakula. Ningependa mfunge macho at least tuombe hizi chakula zenyu. Sawa sawa. Mungu Baba, tunakuja mbele zako siku hii ya leo. Tunakushukuru kwa hizi chakula ambazo ziko hapa. Mungu Baba, washirika wako watakapokuwa wakikula hizi chakula, na kuomba wasaidie wasinyongwe, wasaidie wasijiume ulimi. Hara sherehe sere baba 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 baba. Hey, hey. Era pe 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 pe. Baba, zungumza nami, nasikia kuna kitu unataka kuniambia. Zungumza nami, kuna kitu nasikia unasema. Ati unasema niwekee mchele kidogo. Ai. Hapana baba, mimi sitaki kukula manake niko fasting na fast. Siwezi kula. Siwezi kula. Ati unasema nikule haina shida. Hapana, haya ni majaribu. Hiyo si sauti yako. Baba, kama unataka Baba, ndio nijue wewe ndio unazungumza na mimi. Tenda jambo. Perform a miracle for me. Miracle yenye itanionyesha ya kwamba wewe ndio unataka nikule.
Tenda jambo, fanya kitu ambacho kitaonyesha dalili ya kwamba wewe ndio unataka nikule. Haleluya. Ati tayari umesha perform miracle. Hareke bada bada ya malanga la bala la rastaman mana buo bunko kade Babylon rate papa papa papa. Ati tayari umesha perform miracle. Ati kuna kitu umerusha ndani ya bagi yangu. Hapana, mimi siwezi angalia. Ningependa mshirika mmoja amuke angalie. Wastahili Bwana, haleluya, wastahili Bwana.
Bwana wastahili Bwana.
Pastor, ni avocado.
Ati avocado. Hey! Avocado. Hii ni miracle. Hii ni miracle hii.
Amen.
Amen.
Haya ni maajabu. Na wanasemanga dalili ya mvua ni mawingu. Na mimi kuona avocado hii dalili ya kunanionyesha ya kwamba wanataka nikule. Hii avocado imetoka mbinguni direct. Asante Baba, nimeamini wewe ndio unazungumza na mimi. Manake sikuwa nimeweka avocado kwa hiyo bag. Washirika, mumeona avocado imetoka mbinguni.
Ndio Pastor. Ndio.
Hii dalili ya kwamba Mungu anataka nikule. Niekewe hiyo mchele basi.
Wekea pasta chakula.
Hatuwezi kataa wito.
Ndio.
Mimi sikuwa nikule, lakini juu Baba ndiye amesema wacha nikule. Hizi ni zile avocado zenye Moses alikuwa anapanda akiwa mbinguni. Leta na sufuria hata. I think zinafaa ziletwe na sufuria.
Ndio. Leta na sufuria je.
Ukiona Baba amesema nikule, nataka nikule chakula zote. Wacha nikule zote basi, tutimize wito. Leta kisu tukate parachichi hili.
Leta kisu.
Tukate hili parachichi. Asante sana. Leta kijiko pia. Asante sana. Wacha tuchinje hii kitu. Wacha tuchinje hii kitu. Avocado za mbinguni ni kwanza ni za red. Hey. Aya ya. Hii ni yenyu, shikeni hiyo, mtashia hiyo. Wacha pasta ashambulie hiyo. Ukiona ni avocado ya mbinguni, ni avocado imebarikiwa. Eh? Ndakula na hiki jiko kubwa. Hiyo avocado ya mbinguni. Yenye ilipandwa kwa shamba ya Moses. Asante Baba kwa avocado.